Si ni kweli? Kwa sababu unatumia kanisani, si ndio eh? Na mimi ninaamini Qur'ani inanipatia mafundisho ambayo nikenda kwa Mungu nitafaulu. Umenielewa? Ndio maana tukachagua vitabu vyote viwili tukaviweka mezani. Lengo na shabaha ni kufundishana. Sikiza sasa, naanza Qur'ani sura ya 3 aya 64. Twende mwalimu pale.
3:64.
3:64 Kezeban Arabia kitabu Gartete.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje mwalimu? Ehe.
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara,
Ndio. Akina nani hao watu? Mayahudi na Wakristo. Endelea.
njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Njoni tuzungumze maneno ambayo yako sawa sawa baina yetu sisi Waislamu na nyinyi Wakristo. Kivipi? Endelea.
ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu.
Ya kwamba nini? Unaona sasa bana, Mungu anasema tuzungumze mimi na wewe Mkristo ili tusimuelekee mwingine kumwabudu isipokuwa yeye aliyetuumba. Sasa hiyo ni Qur'ani ya Waislamu. Sikiza Biblia nayo, kitabu ambayo unakiamini kinakupeleka kwa Mungu. Inasemaje Waefeso 1:18?
Kitabu cha Waefeso 1:18.
Ehe. Ndiyo, twende pale baba.
Waefeso, wa Filipi, wa Kolosai 1:18.
Isaya 1:18, sio Waefeso.
Oh, umesema Waefeso.
Isaya 1:18 kidogo ilikuwa imeruka hiyo.
Sawa. Haya.
Kompyuta imeingia virus kiasi.
Haya, Isaya Agano la Kale, Isaya, Yeremia.
Ehe.
Isaya 1:18 inasema mwalimu.
18 inasemaje baba?
Haya, kitabu cha Isaya 1, angalia brother hapo tusome pamoja.
18. Ehe.
Haya, inasema haya, njooni tusemezane, asema Bwana Mungu, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu.
Ehe. Asema nani? Endelea sasa. Kama ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Mpe maiki sasa. Umesikia kaka hayo maneno?
Nasikia
Mungu anasema tusemezane maneno yake. Umenielewa eh?
kabisa.
Qur'ani inasema tuitane tuzungumze, Muislamu na Mkristo. Biblia inasema vile vile watu wakae wasemezane maneno ya nani? Ndio maana Mungu tukisemezana maneno yake, Mungu mwenyewe atatusamehe madhambi yetu, hata kama madhambi ni mengi kiasi ya kwamba yako rangi nyekundu, si ni kweli eh? Yatakuwa meupe kama theluji. Je, una swali lingine ambalo umeliweka baada ya hapo?
Hilo swali langu nadhani haukuelewa, sikulileta vile ilikuwa inafaa.
Haya, lilete sawa sawa, linyoroshe linyooke, alafu libwage mezani.
Yaani nilikuwa najaribu kusema, tuseme kuna Mkristo, Muislamu, hizo ni dini mbili.
Ndio.
Kati ya hizi dini, wachana na maandiko ya kitabu, Qur'ani ama Biblia. Nataka kujua kuwa Uislamu wenyewe ama Ukristo wenyewe ni wapi umesemekana kuwa ndio utapeleka mtu, sio mtu tu binafsi, yani huwezi enda bila kujoin hizi.
Sasa ndio umekuja vizuri, nishakuelewa. Mwanzo ulikuwa unataka kujua kitabu katika hizi vitabu, lakini ulikuwa unataka kujua kwa upande wa dini sasa inaongozaje, si ni kweli?
Yeah, ni wapi
Gani ambacho kwamba ama njia ambayo itamfanya mtu afike kwa Mungu kati ya Uislamu na Ukristo, si ndio wataka hivyo?
ndio hivyo.
Aha. Sasa tuanze na Qur'ani ama kitabu cha Biblia, ndio tujue tutafika kwa Mungu kwa njia gani.
Ah, bora si unajua ukijibu swali penye utaanzia hapo.
Haya, mimi nitakuanzia na yako kwa sababu ndiyo imani yako wewe. Nikikupeleka kwa imani yangu utasema ni yenu msikitini. Kwa imani ya Wakristo, Isaya 1, Waefeso 1, Waefeso 4:5 baba. Waefeso 4:5, andiko ya zamani imeitoka, nimeivuta nikaileta.
Lakini
Twende Waefeso 4:5 pale.
anauliza, anataka kujua dini ile inapeleka mtu mbinguni.
Lazima kwanza umnyoroshe katika dini. Kwanza lazima njia ziwe ngapi? Ndio sasa umlete katika dini. Umuonyeshe njia ngapi, ndio dini sasa inafuata. Twende.
Waefeso 4:4,
Waefeso 4:5.
mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja na wito wenu, Bwana mmoja, imani moja.
Mwili mmoja. Safi. Ehe. Katumaini moja. Endelea. Ehe. Ehe. Moja. Mpe. Biblia inasema Bwana ni ngapi?
Moja,
Na imani ya huyo Bwana ni ngapi?
moja,
Bwana wetu mimi na wewe ni ngapi?
moja.
Ambaye ndiyo Mungu wetu, si ni kweli? Kwa hiyo imani ya huyo Bwana ni ngapi?
Moja.
Kwa hiyo inamaanisha manabii wote waliokuja duniani walitangaza imani ya Mungu ngapi?
Moja bro.
Haya, mpe Qur'ani 42:13.
Imani ni moja tu ya Mungu.
Imani hiyo imekuja na kina nani sasa? Alafu tutaijua ni gani hiyo. Tunaelekea kule Qur'ani.
42:13 kwa wale wanaofuata maandiko matakatifu ya Qur'ani inasema hivi. Angalia sasa Qur'ani tunasoma. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Amekupeni sheria ya dini ile ile
Mungu anasema nimepeana sheria ya dini ile ile. Mpe kidogo. Ukisikia ile ile huwa ni ngapi?
Ile moja
Ni moja peke yake, sawa?
ya
Haya, twende sasa, hiyo ile ile ni ngapi? Endelea.
aliyemuhusia Nuhu
Kwanza ikapewa Nuhu ama Noa. Endelea.
na tuliyokufunulia wewe
Na tuliokupatia wewe Muhammad imani tuliyompatia Nuhu. Endelea.
na tuliyowahusia Ibrahimu na Musa
Ibrahimu vile vile kapewa dini ya Muhammad, kapewa dini ya Nuhu. Endelea.
na Isa,
Na Isa, Jesus the son of Mary, kapewa hiyo hiyo dini ambayo kapewa Muhammad, kapewa Nuhu. Endelea.
kwamba
Musa.
inasema tulimuhusia Ibrahimu na Musa na Isa kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Ya kwamba nini? Mpatie sasa, tunakuja hapo. Tumeambiwa hao manabii waliotangulia Mungu alisema wasimamishe katika dini ngapi?
moja
Moja, ambayo ndani yake kuna Yesu, Musa, Ibrahimu, Muhammad na Nuhu. Sawa?
kabisa.
Muhammad alikuwa dini gani brother?
Ya Kiislamu.
Ya Kiislamu. Kwa hiyo Yesu pia atakuwa dini gani?
Sijui
Muhammad alikuwa dini gani?
Muhammad Kiislamu ndo nadhani.
Muislamu, si ndio? Safi. Kwa hiyo kama Muhammad atapewa dini ya Uislamu na Mungu akawaambia kuanzia Yesu, kuanzia Musa, Ibrahimu washikane kwa hiyo dini, wao pia watakuwa dini gani?
Yesu alikuwa wa Kikristo nadhani.
Yesu alikuwa nini?
Eh, yeye alikuwa wa Kikristo.
Kristo.
Eh,
Alikuwa dini ya Kikristo.
eh.
Umeyapata wapi haya?
Ah, hivyo si ndio maandiko huwa anasema
Hebu tusaidiane hapa. Mwalimu usomee Mathayo 1:16.
Anasema Yesu alikuwa dini ya Kikristo na hivyo ndio alifundishwa kanisani.
Hivyo ndio anavyofundishwa kanisani.
Yani Jesus is a Christian. Aliambia hivyo.
Soma hiyo 16.
Inasema Mathayo 1:16 inasema Yakobo akamzaa Yusufu mumewe, Yusufu mumewe Mariamu.
Mariamu.
Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa
Mariamu Yesu aitwaye nani?
Yesu aitwaye Kristo.
Haya, mpatie Yesu jina lingine anaitwa nani kaka?
Kristo.
Jina la pili Bwana Yesu anaitwaje?
Kristo
Kristo. Ni maana ni jina la nani?
na Yesu
Kama Kristo ni jina la Yesu, ina maana sio nini?
sio
Si kama tunaelewana, tunafahamiana hapo?
maandiko, lakini
Angalia, uliniambia kama Kristo, Yesu Kristo ni Mkristo, sawa?
aha,
Lakini tumepata hapo katika maandiko Kristo ni jina ya nani?
ya Yesu.
Kwa hiyo Kristo kama ni jina ya Yesu, dini yake itakuwa jina yake.
Ah, anaweza itumia.
Hai, wewe unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Stano.
Stano.
Ah,
Stano inaweza kuwa dini.
sasa unajua mambo na Mungu ni tofauti na
Tuachane na hapo, ndio nikurekebishe mahali fulani. Sawa? Mkristo anaabudu wapi?
kanisani,
Kanisani. Muislamu anaabudu wapi?
msikitini,
Ukiona Mkristo anakwenda msikitini utajua huyu ni nani.
Muislamu,
Na ukiona Muislamu anakwenda kanisani, dini yake gani huyo?
Kristo,
Amebadilika, amekuwa Mkristo.
aha,
Na Mkristo anakwenda msikitini, amebadilika, amekuwa nani?
Islamu.
Haya, twende 4:16.
Sasa akisema Yesu ni Mkristo, aliingia kanisa gani Yesu?
Sasa hapo ndio itatuambia baba. Maandiko ndio yazungumze sasa.
Tuambie. Labda Yesu alikuwa ile kanisa ya jeshi la wokovu.
Muonyeshe kabisa.
Labda alikuwa hiyo jeshi ya wokovu Yesu.
Bwana.
Wana march kabisa hapa Jumapili.
Sijui kama alikuwa anapiga paredi yale, alikuwa amepewa cheo gani vile. Hebu soma hapo mwanangu.
Labda alikuwa meja katika hiyo jeshi la wokovu Yesu.
Soma hapo.
Luka 4 16 tuangalie.
4:16 Luka.
Inasema hivi brother, angalia. Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Hapo hebu rudi juu 14.
14 inasema Yesu akaja nguvu za Roho.
Yesu aliongozwa na Roho wa Mungu. Endelea.
Inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya.
Sawa.
Habari zake zikaenea nchi zote za kando kando.
Sawa.
Naye alikuwa anafundisha katika masinagogi yao.
Na Yesu.
Alikuwa anafundisha katika masinagogi yao.
Katika, hebu mpe kidogo. Ukisikia masinagogi ni moja ama ni mengi?
Mengi.
Mengi. Haya, twende, tegesha masikio na akili weke hapo hapo. Twende.
Aya, Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Sawa.
Angalia hii verse 16 sasa. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi, akasimama kama ilivyokuwa desturi yake.
Siku ya ibada sasa. Kama haya mpatie.
Akasimama ili asome.
Kwa hiyo desturi ya Yesu anakwenda nyumba gani?
Anakwenda kwa sinagogi.
Sinagogi maana yake nini? Msikiti, kanisani ama nini?
Okay, unajua saa hii tuko kwa present, lakini ukiangalia ile time, eh? Ile time ile Yesu alikuweko, ile miaka, sinagogi ilikuwa ni ile nyumba ya Mungu, lakini kuna vile ilikuwa
Imejengwa.
ukitofautisha na saa hii watu wanajenga kanisa, mtu ameweka msalaba anajenga msikiti, nyinyi mnaweka ile half mwezi mna nini, lakini sasa ile wakati ni tofauti na saa hii. Kwa hivyo tukiongelea hiyo time kuna sinagogi,
Hayo maneno yako umeyatoa wapi?
si ni kweli juu hiyo ilikuwa ile time ya Yesu, unaona
Sio ukweli, sababu wewe unaamini Biblia kweli?
eh?
Wewe unaamini Biblia?
Si ndio hiyo kabisa eh, la Mungu.
Unaiamini kwanza? Unaiamini? Ni neno la nani? Ukurasa 1226 29 mstari wa 4 kuanzia juu.
Brother amekwenda shule huyu, anajua kusoma. Pale unajua mahali huyu ametoka?
Kabisa babake
Ametoka UK, United Kisumu.
Kabisa. Sawa, Kingdom.
Huyu ametoka huko, kwa hivyo anajua kusoma sana.
Haya, mpatie.
Hebu tusomee hapa maana yake.
Babake hajaharibu fizi bure.
Anajua kusoma huyu. You know how to read.
Babake ametoa fizi ili asome.
Can you read here? This one.
Mstari wa 4 hapo hapo. Nisomee inasemaje?
Sinagogi,
Ni nini?
maelezo ya maneno ni msikiti wa Wayahudi.
Aha. Kwa hiyo Wayahudi wenzake Yesu walijenga nini?
Msikiti, msikiti.
Walijenga msikiti, sawa?
Aha,
Hapo Wasomali wanajenga nini?
hapo wanajenga msikiti.
Wakijenga msikiti, wakiingia ndani wasali, wanakuwa dini gani?
Islamu
Wayahudi kule walijenga nini?
walijenga msikiti,
Yesu akafanyeje?
akaingia,
Kwa hiyo ukimwona Yesu Mkristo anaingia msikitini, dini yake gani huyo?
aliingia kwa Kiislamu,
Kwa hiyo atakuwa dini yake gani?
ya Kiislamu,
Kwa hiyo Yesu ni sasa
ni Muislamu.
Takbir! Hata pasta ameingia.
Waislamu takbir!
Pasta huna bahati.
Waislamu takbir!
Watu wanatoka kanisa unaona wanatoka.
Ndugu yangu amenielewa. Sasa mpatie, ndio bado sijamaliza na swali lake huyo.
You have come.